Nam, asante sana kuungana nasi. Sasa Wakenya watakatwa asilimia 2.75 ya mishahara yao kila mwezi kugharamia bima mpya ya afya kwa jamii kuanzia tarehe 1 mwezi Februari mwaka huu.
Hii ni baada ya mahakama ya rufani kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu ulioahirisha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa jamii ambayo inachukua mahali pa hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu ya NHIF.
Jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita alitoa agizo kwa serikali kusitisha utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa jamii ambayo ilipaswa kuanza kutekelezwa tarehe 22 mwezi Novemba mwaka jana.
Majaji watatu wanaojumuisha Patrick Kiage, Pauline Nyamweya na Grace Ngenye waliamua leo kuwa kutokana na kusimamishwa kwa utekelezaji wa bima hiyo mpya ya afya, na ninanukuu, kuna hatari ya sasa na baadaye kwa haki za afya kwa maelfu ya raia ambao si sehemu ya kesi zilizowasilishwa mahakamani, mwisho wa nukuu. Majaji hao waliongeza kuwa tumeshawishika kuwa utata, mwanya na hatari iliyoko inawadhuru wananchi, huku wakisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa rufaa hiyo, hali ambayo ni hatari kubwa na inaweza kufanya rufaa hiyo kukosa maana. Hata hivyo, kipengee cha 47 sehemu ya 3 ya katiba ambayo inamtaka kila Mkenya kutambuliwa kwa njia ya kipekee kwa minajili ya kupewa huduma za afya inasalia kusimamishwa kwa mujibu wa uamuzi huo. Pande husika katika kesi hiyo zimepewa siku 7 kuwasilisha taarifa kupitia kwa maandishi kuhusiana na sehemu tatu za sheria hiyo ya bima ya afya ya jamii ambazo bado zinasalia kusimamishwa. Msajili wa mahakama ya rufaa atatangaza tarehe ya kusikilizwa kwa kesi hiyo kabla ya Machi 31. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alienda katika mahakama ya rufaa akidai kuwa uamuzi huo wa mahakama kuu ulikuwa umewafanya Wakenya wengi kukosa huduma za matibabu kinyume na mahitaji ya katiba. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini Wikendi.